Ganze hoye! Kamna utu. Ache! Ache oya! Alume huo. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi ambaye hachoki, kiongozi mtetezi wa haki, kiongozi ambaye amehangaika kutuletea mageuzi na ukombozi katika taifa la Kenya. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Raila, Wamijikenda wana msemo wao, wanasema mgala karemwa achiremwa naocha. Yaani mwenye kutafuta hachoki, na akichoka huwa amepata kile ambacho anakitafuta. I salute you, Your Excellency. Mheshimiwa Gavana Kingi, gavana mchapakazi na gavana ambaye ameonesha kuwa ugatuzi ni kitu cha msingi. Leo hii Kilifi County tuko na ECD zaidi ya 800. Tuko na mazahanati, hospitali mingi sana katika Kilifi County pamoja na barabara. I salute you, Your Excellency Governor Kingi, kwa kuonesha ya kwamba ugatuzi unafanya kazi na ugatuzi ndiyo ambayo tunataka kuendeleza katika taifa la Kenya. Nikiwasaluti wabunge wenzangu, lakini nikiongea habari ya kakangu Teddy Mwambire kwa sababu hili ni eneo lake. Huyu Teddy Mwambire muangalieni na jicho la mapenzi, jicho la huruma, kwa sababu ni kijana ngangari, kijana amesimama na watu wa Ganze kidete, na kijana ambaye anasukuma miradi ya maendeleo katika Ganze. I salute you, Teddy. Mamangu Gertrude Mbeyu, women rep wa sehemu ambaye amezaliwa hapa. Jamani, kila mtu anasema chanda chema kivishe pete. Hawa ni viongozi, muwashikilie. Wengine wote wa Kilifi nitawachanganya. Madzayo, Justice Madzayo, senator mchapakazi. Ndugu yangu Ken Chonga, ndugu yangu Kamoti na wale wengine wote pengine nitawasahau. Mimi sitakuwa na mengi kwa sababu nataka kukimbia, tumpangie baba, kesho atakuwa kule Mombasa County. Lakini niwaambie ndugu zangu wa Kilifi, Ganze kwa jumla, bahati haiji mara mbili wala mara tatu. Hii BBI ni bahati yetu, aswa sisi watu wa Kilifi. Leo juzi na jana Kilifi ilikuwa na maeneo bunge 7. Leo tunaambiwa tunaongeza maeneo bunge 4. Maeneo bunge 4 yatakuja na milioni 400. Milioni 400 itahakikisha watoto wetu wamepata basari, itahakikisha shule zimejengwa, itahakikisha barabara kupitia KeRRA zimejengwa, na itahakikisha maendeleo tele. Ayanguni atwanamba BBI itaifaa, inafaa taifaa. Chikalasi naondawa 400 million zaidi. Maeneo bunge 4 haya yataandika vijana wengi sana. Fikirini vijana wako watapata kazi katika hizo 4 constituencies ambazo zitakuwa zimeletwa kupitia BBI.
Kabisa, kabisa.
Sisi tuambiwa eti tusipigie BBI. Leo kama huduma zimeletwa mashinani, leo Kingi hapa anajenga hospitali na zahanati, lakini pesa nyingi za health, za afya bado ziko kule juu. Kule juu zafanya nini kama huduma zinkuja mashinani? Huduma zimeletwa mashinani, kwa nini pesa ibaki kule juu jamani? Ndio tunasema huduma mashinani, pesa mashinani, 35%. Lazima ziwe zimekuja hapa kutuangalia.
Ni vidzo ama ni vizho?
Vijana hawa wameambiwa watafanya biashara pasi kulipa ushuru kwa muda wa miaka 7 na wataweza kupata pesa kupitia funds.
Hai. Kabisa.
Jamani, ni sawa si sawa?
Ni sawa.
Na sisi kina mama, kina mama oye! Ikiwa gavana atakuwa baba na wewe mama uko hapo pembeni deputy gavana, raha si raha?
Raha sana.
Undakala sino acha unatsuma tautuma. Undakala unatumira naye utautumira naye u. Sasa hii BBI kosa lake nini? Waswahili wasema alokufa maji ati kutapatapa. Tanga Tanga washakufa maji, waliobakia ni kutapatapa. Na sisi hawatatubabaisha.
Vijana wa Kilifi wamesoma, they are professionals. Vijana wa Ganze wamesoma. Sisi hapana kutaka wheelbarrow. Anatudharau kutuletea wheelbarrow kwa nini? Mbona watoto wake pia asiwape wheelbarrow? Kwa nini yeye mwenyewe asipande wheelbarrow kutoka Sugoi aje pale katika ofisi yake ya Harambee House, awe amepanda wheelbarrow impeleke mpaka pale ofisini? Hapa tungejua wheelbarrow yafanya kazi. Kumbe atakuja na mavieti, atakuja na marenji, kisha atuambie atupatie sisi wheelbarrow. Wajinga walikwisha Kenya. Waambieni wajinga walikwisha Kenya. Kule tunakokwenda ni sehemu nyingine jamani.
Kweli kabisa.
Mimi nawaambia, namshukuru spika na timu yake.
Asante sana mheshimiwa, asante.
Baba, Kilifi County hakukuwa na no vote. Kilifi County ilikuwa total yes vote.